Wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, karibuni katika mwendelezo wa masimulizi na mafundisho tunayoendelea kupata kutokana na maisha ya Wakristo wenzetu ambao walishafariki na basi wako mbinguni waendelea kutuombea. Na leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Efremu, shemasi na baba wa kanisa. Huyu aliishi huko Mesopotamia karne ya nne, miaka 306 hadi 373. Na katika maisha yake tunaweza kujifunza mambo mawili makuu. Moja ni njia mojawapo ya kukaa katika muungano na Mungu, kujitenga kwa ajili ya muungano na Mungu. Lakini pia tunaweza kujifunza jambo la pili kutoka kwenye maisha yake, jambo la kutumia mziki vizuri kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kuimarisha imani za watu na kudumisha muungano wetu na Mungu. Masimulizi haya na maelezo haya kuhusu Mtakatifu Efremu yanaletwa kwenu na mimi.